Hello everyone, it's me Aline, a Brazilian girl from English with Aline. For sure, I like to watching videos from Mimi Enoch. I subscribe and don't forget it.
Yes, bana, tunatambua mchango wako wewe mtazamaji na msikilizaji wetu kutoka hapa Mimi Enoch. Sasa cha kufanya wewe kama unataka kupata taarifa na burudani kama hizi hapa, basi usahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe pamoja na kikengele kilicho pembeni yake, ili basi uwe wa kwanza au upate mapema taarifa pamoja na burudani zinazoendelea kwa sasa kama hizi hapa.
Basi tunazidi kusonga mbele kwa picha safi na ile hapo inaita GANGAA Season 2, ladies and gentlemen, na vitu ya kwamba kuna season 3. Basi tuende zetu tukafahamu season 3, na wale ambao basi hawafahamu wanapata kufahamu kile ambacho kitaendelea kupitia GANGAA Season 2. Na kwa watumiaji wa vingamuzi vya Star Times right now wako season 2 episodi ya 75. Nikiwa naongea leo ni Oktoba 20 mwaka 2020. GANGAA ni catch up kupitia Star Times, lakini pia basi hapa mimi Enoch tunakwambia kile ambacho kinaendelea kupitia GANGAA, although unaenda kufahamu mengi sana. Na right now watumiaji wa vingamuzi vya Star Times wameishia sehemu ambayo ikituonesha GANGAA amekwisha kutoka basi katika ile nyumba na amekwenda ambako kusikojulikana na amekwisha kupokelewa na mtu mwingine ambaye ni Msamaria mwema. Hapo ndipo nyewe wameishia. Basi nasi tunaomba tuweze kuanza mwanzo, yani season 2 toka GANGAA amekwisha kuwa mkubwa, ili basi tuweze kuwafahamisha wengine yote yanayopata kuendelea, ili basi tupate nafasi ya kuweza kuwahadisia wengine kama ambavyo utasikia hapa mimi Enoch. GANGAA amekwisha kuwa mtu mzima, anatambua jema na baya. Basi ndipo huko anarudi Sagar kutoka masomoni, ambapo sasa Sagar anarudi kutoka masomoni, anakuja na mchumba ambaye ni Janvi. E bana e. Tunafahamu ya kwamba GANGAA anampenda kweli Sagar, lakini sasa amekuja tena na mchumba ambaye ni Janvi. Ili kwa GANGAA lilizidi kuleta majonzi, kwani ilikuwa lina pain sana, na hata ukifahamu ya kwamba GANGAA ambavyo anakataliwa hata ndugu hawamtaki waweze kuona ya kwamba Sagar anamuoa GANGAA. Na tunafahamu ya kwamba GANGAA ni mjane ambaye mila za kipindi hicho ilikuwa ni kwamba binti akiwa mdogo kazaliwa hivi wanaozesha mtu mwingine, yaani akiwa mdogo anatolewa na mahali. Lakini sasa kumbe hilo lilipofanyika kwa GANGAA, yule ambaye alikuwa ametoa pesa kwa ajili ya kuja kumuoa GANGAA akija kuwa mkubwa akawa amekwisha kupoteza uhai wake. Basi GANGAA akabaki kuwa binti mjane. Na mila sasa za kipindi hicho India zilikuwa ni kwamba binti wa namna hiyo anatakiwa kuvaa mavazi yake ambayo ni meupe, na pia mavazi yake ambayo anatakiwa kuyavaa ni pia hata haruhusiwi kufunga ndoa aina yoyote. Basi Janvi na yeye baada ya kuwa tayari sasa katika mahusiano na Sagar, ndipo Janvi alikuwa na katabia kake kakununua madawa ya kulevya, na huyu aliyekuwa akimuuzia madawa ya kulevya Janvi ni mkaka tu fulani ambaye basi alikuwa akitumia nafasi hiyo kuhakikisha tu ya kwamba anafanya hilo jambo. Lakini yote hayo ambayo yanaendelea kutokea, mwisho wa siku ndipo tunaona ya kwamba Janvi akawa anashindwa kuto kuona mambo jinsi ambavyo yanaenda. Basi mauti Janvi kuja kumpata pale ambapo walipokuwa yule ambaye anamuuzia madawa ya kulevya ambaye ni kijana mmoja wa mama fulani, ambaye huyo mama hapo mbele tutakwenda tumfahamu. Na wakati huo anafanya biashara hiyo waliweza kukosana ama waliweza kupishana moja kati ya kitu kibaya sana ambacho kikapelekea huyo kijana kumpiga Janvi na kupoteza uhai wake papo papo. Na basi baada ya Janvi kupoteza uhai wake, huyo kijana alimchukua na kumtundika katika moja kati ya nyumba hapo juu, ili kwamba basi ionekane ya kwamba Janvi alijinyonga yeye mwenyewe. Si watu wako msibani kwa ajili ya kumzika Janvi. Baada ya mazishi sasa polisi walikuja ili kuhakikisha kwamba wanaweka kama vile taratibu zinavyofuata. Na sasa yule kijana aliyefanya mauaji Mamake alitengeneza kitu ambacho basi hicho kitu kilileta namna ya kwamba Janvi aache barua ya kwamba akajiua kwa sababu ya Sagal. Na baada ya hicho kitendo, polisi walipokuta ile barua, basi familia nzima ilikamatwa, familia ya GANGAA, familia ya Sagal, familia nzima ilikamatwa na wakakwenda huko polisi. Baada ya hilo sasa ndipo tunaona ya kwamba yupo mtu ambaye alikuwa anashuhudia kati ya Janvi na yule ambaye alikuwa akimuuzia madawa ya kulevya, na huyo mtu akaenda kutoa ushahidi ya kwamba muuaji ni huyu kijana. Baada ya hapo sasa ndipo tunaona ya kwamba GANGAA na yeye upendo wake na Sagal unaendelea kuimarika vyema sasa. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba baada ya yote kutokea, basi ipo siku moja hivi ilikuwa ni siku ya sherehe ambapo Sagal na GANGAA walifanya jambo fulani hivi, ambapo jambo hilo GANGAA alikuwa na fahamu, lakini Sagal hakuwa na fahamu kichwani ya kwamba anafanya kitu gani, kwani alikuwa ameelewa kweli kweli. Ndipo tunaona ya kwamba GANGAA akafanya mapenzi na Sagal. Basi siku zikazidi kwenda, ndugu walikataa kuweza kuona watu wawili hao wakiwa kitu kimoja, yani kwamba Sagal waweze kuwa mume na mke. Hapo ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wa ndugu, ila hatimaye harusi ikatengenezwa ili kwamba basi GANGAA aweze kufungamana na Sagal. Basi siku hiyo ya ndoa, kumbe wakati wakiendelea kufungisha, GANGAA bana aliweza kudondoka chini na kupoteza fahamu, na baada ya kupima wakaja kugundua kwamba GANGAA yupo na ujauzito. Baada ya hilo basi Sagal alizidi sana kulaumu ujauzito kapataje, na ikiwa tu yeye hakuwahi wala hajawahi kufanya mapenzi na GANGAA. Hivyo basi harusi ikawa imekwisha kuishia hapo. Lakini sisi watazamaji tunafahamu ya kwamba kile ambacho kiliendelea hapo, hakika yote hayo, hiyo mimba ni ya GANGAA. Anaondoka nyumbani na anakutana na Msamaria mwema. Huyu Msamaria mwema anaitwa Lahati, ambaye anatunza wasichana maskini wasio na makazi, ambapo GANGAA anajiunga na familia yake, lakini binti wa Lahati anaitwa Zoya anabakwa na mumewe, aliuawa na Ludla, ambapo basi rafiki wa Sagal anakataa kuamini ya kwamba Ludla angeweza kufanya hivyo. Baadaye basi inaaminika ya kwamba Lahati na Nilanjani walikuwa wapenzi katika chuo kikuu cha kwamba chuo kikuu ambacho alikuwa akisomea Zoya. Alikuwa binti bandia wa Nilanjani, ambapo kwa kweli Zoya alikuwa binti wa Dr. Samuel Mirza. Basi mume wa Lahati Amaj alificha siri hii kutoka kwa Nilanjani kwa sababu Lahati alikuwa wa dini tofauti, na alimtuma Nilanjani kwenda Londoni kwa mchezo ambao huko ilikuwa alimtuma kwenda Londoni kwa masomo, lakini baada ya mchezo wa kuigiza wa kesi ya Colti, Zoya anamfunulia Ludla kwamba anampenda, ambapo mashtaka ya ubakaji yalikuwa ni bandia, na aliamua kusema kwamba alimuua mumewe, lakini Ludla anarekodi kila kitu, lakini inafutwa na Zoya, ambapo yeye kwa njia nyingine fulani anarekodi na kukiri ya kwamba Lahati anaona kukiri na kumpiga binti yake, lakini Zoya anajaribu kunyakua kamera katika pambano lililosababishwa na Lahati kuteleza, ambapo basi na kuangukia. Basi hapo kifo cha Lahati naye kikawa namna hiyo, ambapo basi Nilanjani anampeleka Zoya nyumbani kwake, ambaye basi ambapo mkwewe akubaliani nayo. Sagal anaamua kuondoka nyumbani na mama yake na kwenda Londoni. Wakati huo huo miezi inazidi kusonga mbele, ndipo tunaona GANGAA anazaa mtoto wa kike, siku hiyo ikiitwa Krishna Janmashtami, na akamuita Krishna Nilanjani. Pia anatambua kwamba GANGAA alikuwa akisema ukweli ya kwamba Sagal ni baba wa Krishna, ambapo basi GANGAA anaamua kuwa mama na baba wa Krishna. Mambo ni moto kwelikweli. Baada ya miaka 7 basi GANGAA anamlea binti huyo, binti wa Sagal, ambapo basi binti huyo anaitwa Sagal, anaitwa huyo binti anayelelewa Anayemlea binti GANGAA anamlea mwanaye, yani Kiswahili kipo hivyo. Basi akimlea peke yake Sagal ambaye hajui ya kwamba Krishna ni binti yake, lakini huenda Banarasi kwa msisitizo wa baba yake kwenye msitu anamkuta Krishna ambaye amepotea na anamtunza Krishna, ameunganishwa naye mara moja. Basi anajua yeye ni binti wa GANGAA. Huyo binti anafahamu ya kwamba mamake ni GANGAA, afahamu babake ni nani, kwa sababu basi anafanana kabisa na GANGAA. Anampeleka nyumbani bila kukutana na GANGAA. Basi siku moja Sagal na GANGAA walikutana tena, wakaonana na Krishna. Anatambua ya kwamba Sagal kama mtu aliyemsaidia msituni, anafurahi kumuona amerudi, lakini GANGAA anampeleka nyumbani. Basi Sagal anapanga kuondoka Banarasi, wakati GANGAA hawezi kujibu wala hawezi kuzungumza na Krishna. Swali juu ya hilo, basi baba yake yeye mwenyewe anaamua kutafuta baba yake, anakuja tena kwa Sagal, lakini anaanguka mikononi mwake, anakimbizwa hospitalini ambapo GANGAA anafunua ya kwamba Krishna ana shimo moyoni mwake, yani huyo ni baba yako. Ehe, Bana Sagal ameshtuka kusikia kwamba huyu ni mwanangu. Lakini Sagal anakataa tena kwenda Londoni bila kupata majibu sahihi. Siku moja katika hekalu Yashi anamchukua Krishna, basi GANGAA anamchukua binti yake, anasema ya kwamba mama yake alichanganya kitu kwenye kinywaji cha Sagal, ndipo sababu akumbuki ya kwamba alifanya mapenzi na Sagal. Kumbe hii kuweka namna hii, kumbe wakati GANGAA anafanya mapenzi na Sagal, mamake ndo alifanya hivyo ya kwamba asikumbuke chochote Sagal. Basi GANGAA anamwambia yale ambayo alitokea. GANGAA na Krishna wanaenda nyumbani kwao. Sagal anasema ya kwamba samahani na naomba msamaha, lakini GANGAA hataki kusikia na hayuko tayari. Basi hayuko tayari kusikiliza chochote. Wakati huo Sagal anajiuliza kwamba tabia yake ikoje, lakini Sagal anamwambia kwamba, anamuuliza Krishna aje, lakini hapo GANGAA anamzuia Sagal, kisha anatuma uangalizi kwa Krishna. Baadaye inafuatiwa na kesi ndefu huko Colton. Sagal anashinda kesi hiyo. Basi wakati Krishna anachagua Sagal kama alivyoagizwa kwamba fulani ni baba yako, basi wanamshawishi GANGAA kukaa nyumbani kwa wiki moja na wanathibitisha ni nani anayempenda zaidi Krishna zaidi. Basi hiyo inafuatana na kwamba changamoto zingine za kuchekesha na nzuri. Baada ya wiki basi moja, Krishna anamwambia babake Sagal lazima aandike juu ya mtu anayempenda sana katika familia hiyo. Basi anaandika ya kwamba, na anasema ya kwamba Sagal anaongea hotuba mzuri mbele ya shule yake na wanafamilia. Basi GANGAA anahisia ana mpango wa kumchukua Krishna kwenda tena kijijini kwake, ambapo lakini Sakala anakuja na Krishna huku akiwa analia, kwani hataki kumwacha baba yake. GANGAA anakwenda nyumbani, Sagal anapanga kwenda Londoni, ambapo GANGAA ameshtuka kusikia hivyo, lakini anatengeneza jambo na kuondoka. Wakati huo Niranjani anakuja na anaanguka, ambapo inafunguliwa ya kwamba ana saratani ya damu kama ilivyo kwa matako ya Niranjani. GANGAA na Sagal mwishowe wanaoana usiku wa ndoa. Basi GANGAA aliomba msamaha kwa Sagal kwa tabia yake ya kutokumruhusu asamee. Basi baadaye maagizo yote ambayo yalikuwa yakitokea, Niranjani anaishi anapata kitu ambacho basi kilifuatiwa na hadithi na njama, ambapo kila kitu kinaenda sawa na Sagal amefanikiwa, kwani GANGAA anaonyesha mapenzi yake kwa Sagal. GANGAA, Sagal na Krishna wanashuhudia ajali kubwa katika mto wakati GANGAA anapoteza kumbukumbu yake. Hiyo ndio season 2 msikilizaji, mambo ni matamu kweli kweli. Naweza kuambia kwamba yote hayo unayapata kupitia GANGAA. Tukutane tena kupitia season 3 yakitoka, basi mimi nitakwambia kila ambacho kitakachoendelea. Basi ndio season 2 nzima. Kama hujanifahamu, hujasikiliza, unaweza ukarudia pia ukanisikiliza kwa makini. Na mimi nasema goodbye.